Hello, karibu tena kwenye chaneli yangu Fooddiary TZ, na kama ni mgeni hapa usiache kugusa neno subscribe hapo chini usipitwe na video zangu za kila wiki. Leo tunapika mandazi na hapo nina unga robo 3 kilo na sukari robo kijiko na hamira gram 7.5 na vile vile na chumvi kijiko kidogo na vile vile nina baking powder kijiko cha chai na baking soda nimeweka nusu kijiko cha chai. Na utachanganya vizuri kabisa mpaka unga uchanganyike na vitu vyote vikavu, alafu baada ya hapo utatumia tui la nazi pamoja na maji kiasi kwenye kukanda huu unga. Na hapa tui la nazi nimetumia takriban kikombe kimoja na maji robo kikombe, lakini utaendelea kuongeza kidogo kidogo mpaka upate donge ambalo sio gumu wala sio laini sana. Lakini unga wa mandazi unatakiwa usiwe ule mkavu sana, hapana, uwe angalau kidogo mwepesi. Baada ya hapo utachanganya vizuri na utaendelea pia kuongeza tui lako la nazi mpaka upate unga ambao ni donge zuri, na ukishakanda vizuri utaongeza siagi ama mafuta, afu utakandia ukisha donge lako limekuwa laini vizuri kama hilo hapo. Baada hapo utafunika dakika 20 kuumua, na mpaka hapo unga wetu tayari umeshaumuka vizuri. Unaweza ukaweka kwenye chombo ama sehemu yako ya kufanyia kazi, na kama kuna joto unga wako utaumuka vizuri tu kabisa. Baada hapo utasukuma kukata shapes za mandazi, na hapa kisha unasukuma unene wa sentimita 2 ili mandazi yako ya matamu na yenye nyama ndani. Baada ya hapo kama hivyo utakatakata vizuri, na mimi nilikata tu shape hii hapa ya pembe nne. Na baada ya hapo wakati unakatakata, mimi sikuumua mara pili kwa sababu nimeweka baking powder na baking soda. Utaweka mafuta jikoni yakipata moto wa kiasi sana kabla hajaanza kuchemka vizuri. Utaweka na itakusaidia kuepusha mandazi yako kubabuka, na vile vile itasaidia mandazi yako kuiva vizuri na kujiachia, ni kupasuka kwa kiasi kama hivyo. Baada hapo utakuwa unageuza geuza, yani hapa sasa usiachie mkono, utakuwa unageuza geuza mara kwa mara ili yote yaive kwa rangi moja kwa pamoja. Ukiacha usipogeuza geuza yataanza kuiva mengine na mengine yatakuwa bado hayajaiva vizuri na pia yatatofautiana rangi sana. Baada ya hapo mandazi yako yako tayari kama hivyo, unaweza kuenjoy kwa kikombe chako cha chai ama kahawa. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Pale Instagram natumia Fooddiary TZ. Asanteni sana na I hope umependa hii recipe na utajaribu. Usiache kushare pia na watu wengine, ni follow pale TikTok pia. Bye.